Katika taifa letu. Nitasema tu mambo mawili ama matatu kwa sababu sherehe hii ni ya muhimu. Kwanza, mimi nataka niwapongeze kwa umoja wenu na kwa ushirika wenu na kwa kukubali tufanye kazi pamoja. Niwahakikishie ya kwamba katika uongozi uliopo nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Ni mapenzi ya Mungu, najua sote tuungane. Umoja ni kitu ya maana. Tuondoe ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitatembea pamoja. Mungu amenijalia tuko na serikali ya mapana na marefu ambayo yanaunganisha wananchi wote. Nataka niwahakikishie ya kwamba pale tunapanga maendeleo ya Kenya, sehemu hii haitawachwa nyuma. Tayari mtaona tu kwa macho yenu yale mambo tunafanya, kwa sababu mimi nikiwa kiongozi wa taifa sitakubali sehemu yoyote ya Kenya iwachwe nyuma kwa vyovyote. Hakuna sehemu yenye iko na haki kuliko sehemu nyingine. We are all Kenyans, we are in one nation, and it is my responsibility as the leader of this nation to make sure that there is equity and there is fairness in making sure that every part of Kenya develops alongside all the others. Kama ni barabara zenu, mtagundua ya kwamba tumefanya mambo tofauti kuhakikisha kwamba zile barabara ambazo zimeleta matatizo kwa muda mrefu tumeshughulikia. Mambo ya stima, nimeweka pesa ya kutosha sehemu hii. Maneno ya maendeleo yale mengine yote tumepanga vizuri. Na to assure you that as we develop Kenya, this southeastern Kenya will not remain behind. We're going to move together. Unajua kuna mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of overpromising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising